What's up guys, and welcome back again to my channel. So today tunaangalia kenye kimetrend Kenya nzima kuanzia leo. So ambayo imetrend Kenya nzima leo ni Barak Jacuzzi amedefeat Actual Limu in a celebrity fun night. Yeah, so unakumbuka ile vita ile ambayo alikuwa anapigana kwa YouTube yao ile.
Here we go.
Kuja sasa tukielekea huko kuna basi ambayo imechomwa kwa sababu ya 20 bob. So ilikuwa ni hivi. Kuna Kamagera alikuwa anajaza Kamagera ni ule watu wa kujaza basi. Sasa alijaza basi ikajaa, ule mtu akakataa kumlipa 20 bob. Sasa akaanza kuvurugana kuvurugana ule conductor sasa. Ule conductor akamsukuma akaanguka. Kuanguka kibahati mbaya akaanguka na kichwa akadedi. Sasa hapo ndo ikaletwa vurugu, watu wakaichoma hiyo basi.
Twĩre video.
Githĩ ndĩraigua atĩ nĩ Kamagera aikio nĩ ikanga.
Aikio nĩ ikanga.
Kamagera aikio nĩ ikanga.
Eni.
Ĩ noma sana. Rĩu mũhorania kĩ gĩbaũ?
Gĩbaũ.
Nĩ Kamagera waikio ikanga.
Ĩni.
Ikanga Kamagera nĩ amekanyangwa.
Kamagera ndio amekanyangwa.
Ĩ gũkũ High Point man.
Na ikanga rĩora.
Na ikanga rĩora.
Ĩni.
Ĩ ndereba.
Ndereba nĩ kũhũrwo yahũrwo hadi ya rori.
Ngai.
Dereva
Lakini sio msee amepass.
amededi.
Amededi.
Ndio hiyo akili hapo. Dereva amepigwa.
Pia President Suluhu amekuwa sworn in leo. Yeah.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba
Mwingine na IEBC imeregister about 90,000 people. 90,000 people. Sasa kama venye nasema press release, state update on caution voter registration as 31st October 2025. The cumulative progress of ongoing CVR exercise is as follows. Newly registered voter 90,020. Transferred 15,619. Update 118. Jalang'o amemwambia Eric Omondi asicontest hapo kwa sababu umeona sasa hapo unaona venye Mizani imeconduct a poll inasema Honorable Felix Jalango maintains a commanding lead in Lang'ata, reflecting broad voters' confidence in leadership. With 55.3% support, he holds a significant margin over Abbas with 88.5% and Eric Omondi 5.3%. What? Mimi nilikuwa nadhani Eric Omondi atakuwa na kitu kama 40, lakini mambo kwa ground vitu ni different bwana. Mwingine Tanzanian police inaambia watu wasi spread zile mapicha za ma police brutality. Na shangaa mbona sasa kama wewe mbona basi unafanya police brutality sasa kama hutaki zisambae hizo picha.
Wherever we're gonna die, I don't care. We need our country. We need our country. We need our freedom. We need our freedom in my country. Why you killing us? We tired of that shit. What the fuck? We tired of that shit. We tired of that shit.
Tunataka kuuliza wale ndugu zetu ambao walikuwa wanamuunga mkono Captain Tesha kutoka huko JW wako wapi? Maana inakuwa ni kama usaliti, wazee wanatuonea, wanatupiga, wanatuua. Wameshapiga watu kadhaa risasi, mimi nimeona watatu, mmoja ameshakufa. JW mnafanya nini kweli? Mnakubali kutuacha JW kweli? Wazee wenu si machali wadogo, hatuna mafunzo, tunateketea rodi kwa ajili yenu. Kuna watoto wenu wazee tunawapambania, angalieni hili jambo. Angalieni hili jambo wazee, tukipata nguvu yenu kidogo, watoto wenu wanaishi vizuri mazee. Oa, JW, mimi na imani kuna mkuu.
Alafu Diamond sasa, Diamond amerudisha zile post zake zenye alikuwa unajua alikuwa amefuta zile picha kwa sababu venye yani hiyo hali ya tatanishi Tanzania venye ilikuwa maandamano. Sasa mpaka akatoroka akakuja Kenya, sasa akafuta hizo picha zake, lakini sasa amezirudisha kwa sababu maybe ameona things zime cool down, labda alikuwa ameahidiwa kamshahara mshahara kiasi. Mpaka nimeona BN some of celebrities wamekamini wanasema we pray for Tanzania. Kwa mfano BN, pia nimeona Nasra aki comment akisema Tanzania sipo, yani yeah. And police brutality by the way. Finally internet imekuwa restored in Tanzania. Remember kwa hii venye hii nini ilianza, internet ilikuwa imekatwa short for 5 days, just imagine. Mazee huyu mwanamke mazee, yani ameogopa hivyo yani. Na ako peke yake amefunga watu wengine. So internet ilikuwa imeshutiwa down for 5 days. Yeah, sasa imerudi na at least watu wanaweza communicate vizuri sasa hii.
Okay, guys, so the internet is back on in Tanzania now, starting to hear from people on Zanzibar and the mainland. Now that we have internet, I guess this is the point of truth. We can finally see what is going on. Prayers.
Kumbuka ule pastor twa twa twa. Sasa ana encourages watu wengine wasikule chapati. Ana encourages wale wa makondoo zake, wale waumini wake wasikule kwa chapati, kwa sababu hizi chapati sasa hizi huwa ziko na, sijui alikuwa anasema sijui iko na nini, protein, zina protein nyingi, sijui hebu msikize.
I used to eat 7 chapatis nikipika, alafu nikiketi chini na familia yangu nakula 3. Wajua afadhali, yes. I loved chapati with all my heart and I know how to cook them. Zile zinatoka mangozi hivi. And you know even you can eat and feel like you have not eaten, especially if you have an appetite before, like for soup. My son would tell the father, Dad, unaona mama ameketi hapa, chapati 10 ziko kwa tumbo. Namuuliza sasa, my son, nimepika bagi 3. Si hata mkitaka kukula zote sahi mkule. Because I'm wondering, what is this little boy telling me? Kumbe God is using him to speak to me. But because I'm in the food, siwezi sikia sauti kama hiyo.
Aje mwanza chakula chapati ni mimi siwezi acha bwana. Chapati kitu kingine lakini si chapati bwana. Acha bwana. Alafu Sonko ana roho nzuri manze, amelipia 110 mothers walikuwa kwa wale wa Mama Lucy. 110 mothers walikuwa wenye walikuwa hawezi lipa hizo bills zao. Alafu sasa akawalipia wote, alafu sasa akakuwa anawapatia 1000 1000 1000 1000 kila mtu na yani wow. Kila mtu, kila mama kuna 1000 1000 1000 after kulipia bili yake yote. Hayo ni poa sana. So guys, venye mnaona hapa alikuwa ana deposit hizo mapesa. Just imagine iko yote yani ime total to 2.5 million. 2.5 million what? Lakini hiyo ni poa, lakini mnaona ama mnaonaje guys? Hebu niambie na kwa comment hapo. Kuna watu wanasema TO sijui anafanya clout TO sijui nini. Hebu niambie nini clout ama nikusaidia? Unajua watu wengine sometimes wanasaidiwa, kama juzi Obinna alisaidia Shalkido akasema TO sijui na Illuminati sijui nini kwenye alikufa. Hebu guys niambie hapo kwa comment, what do you think? Muendelee hivyo hivyo. So guys niambieni, what do you think? And please kama huja subscribe, please subscribe and peace out.